System tena, na tuko tunaelekea mwishoni, japo sio mwisho kabisa. Tutazungumzia masuala sasa ya manual schedule au semi auto schedules, ambapo ni hapa manual, hapa simple schedules. Tutaanza na simple schedules, alafu tutakuja kwenye manual. So kama wewe unaona hutaki automatic dates ambazo zinakuwa zinajiprint zenyewe automatic, mtu anapanga automatic kwa tarehe ambayo wewe hujaipanga, unaweza ukapanga simple schedule ambayo hii inaitwa ni semi auto Emb schedules. Na hapa kuna maelekezo nakwambia make a simple schedule or a simple timetable here. Okay? Information za hapa ni zile zile, unaweza ukazidelete, ukazipanga wewe ukaandika labda sekondari au shule ya msingi ya vipaji, sekondari ya vipaji maalum SEC, okay. Vipaji SEC school, vipaji SEC school, SEC school, sawa, yeah. SEC school utasave and then labda focal person ambao ni academic Ambrose Nyoni na assistant head labda ni Fulgence George. Kwa hapa utahakikisha hii schedule date kwa hiyo simple date yako inakuwa ni moja zinazofanana. Kwa mfano kama hapa zitakuwa hizi, okay, na hapa utaweka mwezi wa ratiba yako, na hii ni automatic. Ukibadilisha hapa na hapa inabadilika. Let me show you. Unaona? Ya hata ukiweka mwezi wa sita itakuja Juni. So tupange moja. So utapanga, na hapa ni dates ambazo huyo mtu anatakiwa kuwa zamu, kama ni mwalimu, kama ni nani, kama wewe ni department, utapanga. Hapa ni sehemu ambayo ni unit address au venue. Hapa inawezekana ni kikao ni nini, tutakuja kuangalia kwenye upande wa kikao, lakini sasa hivi ni simple, tunazungumzia general. So utabadilisha vyovyote tu utakavyoamua wewe kupanga. Hapa ni sehemu ya kazi. Hapa ni nani atafanya hayo majukumu au ataenda, atakuwa kwenye ratiba na utawapanga, ya lazima wawe tofauti tofauti. And then huku ni majukumu au lengo la hiyo ratiba yako au huyo mtu kwa tarehe hizo atafanya nini. Okay, ukishamaliza hapo utapanga mpaka wewe unavyotaka miezi mingapi na mpaka watu au unaotaka kuwapangia ratiba waisha. Wakishaisha utasave and then utaenda tu kuangalia ratiba yako. Lakini where will you go to see your schedule? Maana yake sasa utaenda kwenye download schedule, badala ya kuja huku kote kwenye automatic schedules, utakuja hapa kwenye semi auto schedules. Na hiyo ripoti yetu tumeweka ni simple schedules. Cha msingi ni kukumbuka tarehe. So kabla hatujaenda zaidi, maybe tuende tukaangalie tarehe yetu ili tuikariri vizuri. Tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2023. Tarehe ngapi? Tarehe 19. So twende tuka download, maana yake hapa tutakliki simple schedule yetu hiyo, and then tutaandika tarehe ambayo ni tarehe 18 ya mwezi wa 9, hapa mwezi wa 8. Sasa ilikuwa sio tarehe 18, bora tukansel tu hapa kabla hatujaendelea. Ilikuwa ni tarehe 18. Okay, mwezi wa ngapi? Sorry, hii changamoto hii. Tarehe 19, tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2023. Umeona? Yes. Kwa ndo ukiangalia kule kama ilivyoingizwa kule ndo na ilivyo hivyo hivyo, wala haijabadilika. Ukitaka kuprint tu hapo una print, very simple and clear. So hiyo ni simple schedule. Okay? Yeah. Nafikiri muda umetuacha. Ili kwa leo sasa au kwa awamu hii tunaweza tukaishia hapo, lakini tutakuja kuangalia meeting schedules ambao tunakuja kuwagusa sasa makatibu kwa awamu nyingine. Tutakuja ku make simple schedule kwa ajili ya makatibu. So nafikiri thank you very much, na Mungu awabariki sana. Msisahau kushare, kucomment na kulike, lakini pia tembelea YouTube channel yetu, WhatsApp page yetu, WhatsApp catalog and Facebook page yetu kuweza kuona mifumo mbalimbali ya Emb system. Okay? So thank you very much. Tuendelee kuangalia video zinazofuata.